Maafisa 500 wa jeshi la Israeli wamejiuzulu katika kipindi cha mwaka mmoja. Chombo kimoja cha habari cha Kizayuni kimefichua kuwa takriban maafisa 500 wa jeshi la utawala huo wamejiuzulu katika nusu ya pili ya mwaka huu na kuzua wasiwasi mkubwa, hasa kutokana na kuendelea kushuhudiwa wimbi la wanajeshi wanaoachana na jeshi. Gazeti la Kizayuni la Israeli Hayom limefichua kinyume na ilivyotabiriwa kwamba kujiuzulu kwa maafisa kutaahirishwa hadi baada ya vita. Maafisa 500 wa kijeshi wamejiuzulu mwaka huu. Israel Hayom limedokeza kuwa kamandi ya jeshi la Israeli imeshangazwa na idadi kubwa ya maafisa waliojiuzulu, na utabiri unaonyesha kuongezeka kwa idadi ya maafisa wa jeshi wanaojiuzulu baada ya kusitishwa mapigano. Gazeti hilo linasema kuwa kuna sababu nyingi za kujiuzulu kwa maafisa hao na kuachana na jeshi, ikiwa ni pamoja na mashinikizo ya kuendelea kwa vita na matatizo ya kiuchumi. Wakati huo huo, takriban wanajeshi 6 wa Israeli wameripotiwa kujiua katika miezi ya hivi karibuni kutokana na matatizo ya kisaikolojia yaliyosababishwa na vita vya muda mrefu dhidi ya Gaza na Lebanon. Gazeti la kila siku la Israeli la Yedioth linaripoti kwamba idadi ya watu wanaojiua inaweza kuwa kubwa zaidi ya inayoripotiwa rasmi. Wakati huo huo, takriban wanajeshi 6 wa Israeli wameripotiwa kujiua katika miezi ya hivi karibuni kutokana na matatizo ya kisaikolojia yaliyosababishwa na vita vya muda mrefu dhidi ya Gaza na Lebanon. Gazeti la kila siku la Israeli la Yedioth Ahronoth linaripoti kwamba idadi ya watu wanaojiua inaweza kuwa kubwa zaidi ya inayoripotiwa rasmi. Kamati ya kuwalinda waandishi wa habari ya Palestina CPJ imeashiria katika taarifa yake kuhusu jinai za utawala wa Kizayuni wa Israeli dhidi ya wanahabari na kuitolea wito jamii ya kimataifa kuuwajibisha utawala huo kutokana na jinai zake huko Gaza. Utawala wa Kizayuni wa Israeli ulianzisha vita na mauaji ya kimbari dhidi ya ukanda wa Gaza tangu Oktoba 7. Matabaka mbalimbali ya wakazi wa Kipalestina wa ukanda wa Gaza, wakiwemo wazee, vijana, watoto, wanawake, wagonjwa na wakimbizi, kila siku wanalengwa kwa mashambulizi ya ndege za kivita za Israeli. Wakazi zaidi ya 150,000 wa Gaza wameuawa shahidi na kujeruhiwa katika mashambulizi hayo ya Israeli. Nukta muhimu hapa ni kuwa si watu wa Gaza pekee ambao wamekuwa wahanga wa jinai za Wazayuni katika kipindi chote hicho, bali mtu yoyote ambaye amewasaidia watu wa Gaza pia amekuwa muhanga wa jinai za Wazayuni. Waandishi wa habari na maripota ni miongoni mwa watu walioathiriwa na jinai za Wazayuni. Ripoti ya idara ya vyombo vya habari ya serikali ya Palestina huko Gaza inasema waandishi wa habari 196 wameuawa shahidi tangu Israeli ianzishe vita na mauaji ya kimbari dhidi ya Gaza Oktoba 7 mwaka jana. Kwa mujibu wa kamati ya kulinda waandishi wa habari CPJ, katika wiki moja pekee iliyopita waandishi wa habari wanne wa Kipalestina wameuawa shahidi huko Gaza. Ahmad Allo, mpiga picha televisheni ya Al Jazeera Qatar, aliuawa shahidi akiripoti mashambulizi ya anga ya Israeli katika kambi ya wakimbizi ya Al Nusairat katikati mwa Gaza, na wako waandishi wengine wengi. Nukta nyingine muhimu ni kwamba mauaji ya kimbari ya utawala wa Kizayuni dhidi ya vyombo vya habari yanafanyika katika kivuli cha kimya cha jamii ya kimataifa na kushindwa kwake kuufungulia mashtaka utawala wa Kizayuni. Katika taarifa yake, kamati ya kulinda waandishi wa habari CPJ imeashiria kuhusika Israeli katika mauaji ya theluthi mbili ya waandishi wa habari katika mwaka huu wa 2024 na kueleza kuwa jamii ya kimataifa imeshindwa kutekeleza wajibu wake wa kuzifungulia mashtaka viongozi wa Israeli kwa jinai zao. Vile vile, harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas imelaani mashambulizi ya kichokozi ya utawala wa Israeli dhidi ya Yemen na kutangaza kuwa jinai hizo hazitazuia kuendelea uungaji mkono wa Sanaa kwa wananchi wa Palestina. Ndege za kivita za utawala huo zimeshambulia maeneo kadhaa katika mji mkuu wa Yemen, Sanaa, na katika mkoa wa Al-Hudaida magharibi mwa nchi hiyo. Duru za habari za Yemen zimeripoti kuwa raia wasiopungua 12 wameuawa shahidi na wengine kujeruhiwa katika mashambulizi ya anga ya utawala wa Kizayuni Alhamis katika maeneo mbalimbali nchini humo. Kufuatia hujuma hizo za kichokozi za Israeli, harakati ya Hamas imetoa taarifa ikilaani jinai za jeshi la utawala wa Kizayuni na kusisitiza kuwa mashambulizi dhidi ya miundombinu ya Yemen hayawezi kuzuia kuendelea uungaji mkono wa serikali ya Sanaa kwa wananchi wa Palestina. Taarifa ya Hamas imeongeza kuwa mashambulizi ya kinyama ya utawala wa Kizayuni dhidi ya Yemen ambayo yamezilenga taasisi za kiraia na miundombinu ya huduma ya jamii mjini Sanaa na katika bandari Al-Hudaida magharibi mwa Yemen yanazidisha hatari ya mivutano na kupanua wigo wa hujuma dhidi ya wananchi wa Palestina, Syria na nchi nyingine za Kiarabu. Vile vile, mwakilishi wa kudumu wa Marekani katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ambaye ndiye mkuu wa sasa wa baraza hilo amekataa kujibu shutuma za wanachama wengine kuhusu kura mfululizo ya turufu ya nchi hiyo ya kuzuia usitishaji vita kwenye ukanda wa Gaza, na badala yake amezishutumu nchi nyingine wanachama kwa kutokuwa na matumaini.
Ni baada ya wawakilishi wa nchi mbalimbali duniani kulikosoa Baraza la Usalama la Umoja Mataifa kwa sababu ya kuitisha mkutano wa kupitia upya hali ya Gaza chini ya wenyekiti wa Marekani ambaye ni mpinzani mkuu wa usitishaji vita kwenye ukanda wa Gaza. Vasily Nebenzia, mwakilishi wa kudumu wa Russia kwenye Umoja wa Mataifa, amesema kuwa hali ya Gaza imekuwa mbaya zaidi siku baada ya siku tangu mwaka jana, lakini licha ya hali hiyo, Marekani imepiga kura ya turufu dhidi ya maazimio kadhaa ya kusitisha mapigano kwenye eneo hilo. Naibu mwakilishi wa kudumu wa China kwenye Umoja wa Mataifa Geng Shuang pia amesema kwamba juhudi za Baraza la Usalama la kumaliza mgogoro wa Gaza daima zimekuwa zikikwamishwa na mjumbe mmoja wa kudumu wa baraza hili, na Jumatano iliyopita Baraza Kuu la UN lilipasisha maazimio mawili ya kusitishwa vita mara moja huko Gaza na kuunga mkono shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina. Lakini katika wiki hii moja mamia ya watu wameuawa shahidi huko Gaza. Vile vile katibu mkuu wa Umoja Mataifa amesema kuwa mashambulizi ya anga ya utawala wa Israeli dhidi ya Syria ni ukiukwaji wa mamlaka ya kujitawala na utimilifu wa ardhi ya nchi hiyo. Antonio Guterres amesema Alhamis kwamba mashambulizi ya anga ya Israeli dhidi ya Syria yanakiuka mamlaka nchi hiyo, utimilifu wa ardhi na umoja wake, na kuongeza kuwa mamlaka ya kujitawala Syria na umoja wa ardhi yake lazima virejeshwe kikamilifu na vitendo vyote vya kichokozi lazima vikomeshwe mara moja. Shukrani kwa Baba Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.